Nafasi ya kuabudu pamoja nanyi wana NIC.
Yes.
Nimefurahi sana.
Amen.
Mungu akubariki sana, Pastor.
Amen. Amen.
Washukuru sana pia wazee wa kanisa, mashemasi, washirika wazuri wa NIC. Mungu awabariki sana kwa upendo wenu.
Amen.
Lakini pia mimi napenda sana na uimbaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Barikiwa sana wana praise kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea nayo mahali hapa.
Amen. Amen.
Mtalipwa na Bwana msipozimia moyo.
Amen. Amen.
Lakini nisipoteze muda, nijitambulishe kwenu.
Yeah.
Ninaitwa Pastor Amos John Ngole.
Sawa.
Ninatokea Mbeya.
Amen.
Mimi kabila langu ni Msafwa.
Sawa.
Haleluya.
Amen.
Na nimeoa.
Sawa.
Nimeoa. Hapo naomba niweke msisitizo kidogo.
Amen. Yeah.
Nimeoa.
Kazia kabisa. Amen.
Nimeishi kwenye ndoa, huu ni mwaka wangu wa 15.
Amen. Amen. Makofi na vigelegele kwake. Amen.
Kwa hiyo sio kasema ni kakijana kadogo kadogo, ni upako tu jamani.
Amen. Amen. Amen.
Tuna watoto wakubwa kabisa na watoto wanne na mke mmoja.
Amen. Amen. Amen.
Mwanamke nayempenda anaitwa Stella.
Amen. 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 Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Wakati Mungu anatamani uende sehemu fulani, uwe na jicho la kuona. Angalia fursa iliyopo mbele yako. Nataka nikwambie, mtu mmoja atakaposimama sawasawa na kusudi la neno la Mungu, basi huyu mtu lazima aende mbele. Huyu mtu lazima Mungu amuinue. Mungu anaongea katika kitabu cha Yeremia, anasema natafuta huku na huku duniani, namtafuta mtu mmoja tu atakayesimama ili kulitimiza shauri langu. Shauri lake ni kwenda kuwafanya watu wengine wamjue Mungu wa kweli. Haitoshi kuwa Mkristo tu, inatakiwa ifike hatua hata hapa kanisani inawezekana, yani inawezekana kabisa ifike hatua kwamba sasa tunataka tuhame hapa kwa sababu uwanja haututoshi. Inawezekana. Na mtu gani ambaye anaweza kasimama kwenye hiyo nafasi? Ni wewe na mimi. Uzuri neno la Mungu linapokuja linakuja kututengeneza, haliji kutuhukumu. Kuna matendo ambayo unayafanya, wakati mwingine umekuwa ukikaa hata ukiwa kazini, hata kumshuhudia mwenzako kusema Yesu anaweza inashindikana, Yesu anaokoa inashindikana, kwa sababu ya maisha unayoishi hayana utofauti na maisha ya wale watu. Yaani mtu sasa hivi amekuwa tu ameshika kwamba mimi Jumapili nitakuwa naenda ibadani, nitakuwa ninaenda ibadani, nitakuwa natoa. Nataka nikwambie kuna wakati mwingine unaweza ukawa unatoa sana, lakini Mungu hakujui kwa sababu umepunguza mahusiano na Mungu. Mchana wa leo Mungu analo kusudi. Kuna sehemu Mungu anatamani uende, sio tu kwenye maisha ya kiroho, anatamani uende hata kiuchumi. Kuna wakati mwingine hiyo hiyo biashara yako, hiyo hiyo kazi yako nayoifanya unaiona ni ndogo, hiyo hiyo Mungu anatamani apitie hapo awaokoe watu, apitie hapo akuinue kiuchumi, uende juu, ili ukienda juu kuna watu wengine watafikiwa kiurahisi, kwa sababu hata usipo nani, akikuinua kwenye biashara yako atakupeleka mataifani huko kwenda kuhubiri, na sio tu Tanzania na sio tu Afrika, atakutoa hata nje ya nchi. Utaenda hata kupata visa, utapata visa kwenda kuhubiri huko. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maisha Mungu anatamani uende, kuna viwango anatamani uende, lakini sharti lazima urudi kwenye misingi ya neno la Mungu. Lazima ulibebe neno la Mungu kama linavyostahili, na ukilibeba neno la Mungu kama inavyostahili, na lenyewe litakubeba sawasawa. Maisha ya umaskini, mtu uliyeokoka, haiwezekani. Mungu ametuplania mambo makubwa.
Songa mbele ndivyo unavyozidi kurudi nyuma. Bwana kurudisha kwenye nafasi yako ya utoaji. Mwingine ulikuwa unawahi kanisani, lakini leo aisee umekuwa ndio unachelewa, unayoongoza kuchelewa. Rudi kwenye nafasi yako.
Masheketeremememosandaramashiga ikabalaisotoloshandarabababababa. Yesu analituma neno lako liponye. Yesu analituma neno lako liturudishe kwenye position sahihi kwako. Karamandila bataya malosa tayaba. In the name of Jesus Christ, allow your power, God, to intervene to us. In the mali tolobosa kayana rabashaka. We have listened your word. In the mali kabalaba seketeyabo that you have sent to our heart today. In the name of Jesus Christ. Rikabalasantara baba. Yesu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, tumelisikiliza neno lako. Tunapotoka Mungu, tufanye kuwa watendaji, maana wengi ni wepesi kusikiliza, lakini kuingia kwenye matendo imekuwa ni changamoto. Tunatamani yale Mungu ambaye tumeonyana hapa, Bwana umeuleta huu ujumbe, ikawa ni mwanzo wa kubadilika, ikawa ni mwanzo wa kuingia kwenye utendaji. Uinuliwe Mfalme, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen.